58 huko Malindi sasa wameiomba mahakama kuishurutisha mamlaka ya usimamizi wa viwanja vya ndege yaani KAA kuwalipa fidia yao. Wenyeji hao wanaitaka mahakama pia kusitisha mpango wa Adani Holdings Limited wa kuchukua usimamizi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA usitishwe hadi pale fidia yao itakapolipwa. Kevin Mutai kutoka ukanda wa Pwani anaarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena wakazi hao wa Malindi wamefika kotini kutafuta kile wanachosema ni haki yao. Wanalalamika wakisema mamlaka ya KAA haijawalipa fidia yao miaka 15 baada ya kuchukua ardhi zao ili kufanikisha mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi. Wakili wao alielezea mahakama kwamba hakuna dalili yote wala nia ya KAA kulipa fidia hiyo.
We are asking what is the hurry of the takeover? How do you acquire land for 15 years? The law stipulates very well that acquisition has to be completed within a year. This we were doing the 15th year, but they are still seeking more time, more time, more time.
Hofu ya wakazi hao ni kwamba iwapo kampuni ya Adani itachukua mamlaka ya usimamizi wa uwanja wa JKIA, basi huenda KAA pia ikapokonywa usukani wa viwanja vingine vya ndege ikiwemo hiyo ya Malindi, na hivyo basi kusababisha wao kupoteza fidia yao. Wamemwomba Jaji Mwangi Njoroge kusitisha mpango huo wa serikali na Adani hadi pale watalipwa pesa zao.
Hatutaki maporojo zinazozungumzwa huko nje. Tunachotaka ni pesa.
Ikifikia tarehe Disemba tarehe 11 hatujalipwa pesa, tunarudi kwa mashamba yetu.
Kwa upande wa KAA, wakili Adoch Emeli alitetea mamlaka hiyo akisema uwanja huo wa Malindi hautaguzwa na Adani iwapo mwafaka utapatikana. Mbunge wa Malindi Amina Mnyazi sasa amewataka wenyeji kuondoa kesi hiyo na kuruhusu upanuzi wa uwanja huo, akisema fidia walioitisha kwa serikali ni mingi.
We cannot afford to lose the airport. Na ile serikali ya Italy wako tayari kuja kufanya expansion ya ile runway. Lakini si tusiende mbio kutafuta donors, tumewapata, wamekwenda kwa serikali yao. Watu kule Wataliani tuna marafiki, tunawasukuma wazungumza na serikali yao, kisha huku ilile swala la compensation kwa sababu ni ya serikali kuu, tuanze kutatizana hapa.
Hii huenda ikawa pigo tena kwa serikali iwapo wenyeji hao wa mtaa wa Kwachocha watafaulu katika kesi hiyo. Hayo yakijiri, shirika la Katiba Institute limeelekea mahakamani kupinga mpango huo wa serikali na Adani likitaka ufutiliwe mbali kwa kukiuka sheria. Shirika hilo linasema kuna sehemu za mpango wa PPP ambazo zimekeuka sheria, likishtumu serikali kwa kuendesha mpango mzima kwa usiri mno. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Na mtazamaji.